Visa mbalimbali vya kushangaza na kushtusha ikiwemo jamaa kutembea na wadogo zake wa kike, baba kumpa ujauzito mtoto wake wa kumzaa na kukithiri kwa mauaji yanayohusishwa hasa na mahusiano ya mapenzi maeneo mbalimbali, pamoja na matukio ya watu mbalimbali kujiua, kumemuibua mbunge wa Iringa Mjini Jescar Msambatavangu ambaye pia ni balozi wa afya ya akili wakati aliposhiriki matembezi ya hisani ya kuhamasisha afya ya akili na maadhimisho ya siku ya kuzuia kujiua duniani yaliyofanyika leo Jumamosi Septemba 10 mwaka 2022 kwenye hospitali ya Mirembe hapa jijini Dodoma. Jescar Msambatavangu alikuwa na haya ya kuzungumza, zikiwemo hoja zake hizi ambazo zimegusa na kushika masikio ya wengi. Hebu usikie kutoka kwake.
Wengi wameelezea namna ambavyo maendeleo ya sayansi na teknolojia yanaendelea kutudhuru, lakini changamoto za maisha zinavyoendelea kutudhuru, changamoto za mahusiano zinaendelea kutudhuru. Na hiyo yote ni matatizo na ni changamoto ya masuala ya afya ya akili. Niseme kama walivyosema wengine, tukimwachia jambo hili mtu mmoja hatutaweza. Kwa pamoja tutashirikiana pamoja na nyinyi taasisi kama NGOs, lakini wataalamu na sisi kama wawakilishi wananchi au wanasiasa, kwa pamoja tuweze kushirikiana na wenzetu vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba tunapambana na hili swala, kwa sababu nchi hii ni ya kwetu. Tukinyamaza kimya sisi, tusiwasaidie vijana wetu ambao wanaingia kwenye matatizo ya msongo wa mawazo na stress za maisha na mahusiano, hakuna mtu mwingine atakuja kuwasaidia. Kwa pamoja tutatakiwa tusimame tuweze kusaidiana. Na mimi kama balozi niwaahidi kwamba mimi nitakuwa tukifua mbele kama ambavyo nilikuwa kifua mbele na kushika bendera kuhakikisha tunaliibua hili bungeni, na tumeanza nalo kwa kasi, na amini tutakwenda vizuri. Na mimi niwashukuru na nyinyi kwa kutambua mchango wetu na kuona kumbe na sisi ni wadau, mmetushirikisha. Kwa hiyo kwa pamoja tutashirikiana. Ndugu zangu, changamoto ni kubwa mno. Sisi tunaokaa huko na wananchi tunakutana na changamoto. Changamoto hii ni kubwa kwenye jamii, changamoto ni kubwa. Na nilikuwa nikisoma wakati fulani kuhusiana na masuala ya afya ya akili, na nikapata ufahamu kwamba masuala ya afya ya akili, kumbe kuanza kumjua mtu kwamba huyu mtu inawezekana ana tatizo la afya ya akili, katika sababu nne, sababu mojawapo utamjua kwa namna ambavyo anapambana na changamoto za maisha. Uwezo wake wa kupambana na changamoto za maisha ndicho kigezo kikubwa sana cha kuonyesha binadamu ana afya nzuri ya akili au hana afya nzuri ya akili. Na binadamu alivyoumbwa, ameumbwa kupambana na changamoto. Sasa ukiangalia sasa hivi kwenye jamii tunayoishi, namna ambavyo mambo yanakwenda, uwezo wetu wa kupambana na changamoto ulivyo. Kwa mfano, mheshimiwa mmoja ameongelea hapa kuhusiana tu na masuala ya ndoa, namna ambavyo watu wanafikia solution kwenye matatizo yaliyotokea kwenye ndoa yao. Tena bahati mbaya sana, ndoa changa changa za watu wadogo wadogo, watu wanafikiri solution ni kumbabiki mwenzie, kumchoma sijui na nini na gunia la mkaa. Mtu anaona sasa mke wangu mjamzito ananisumbua sumbua, hanipendi tena, anaamua sasa kuchukua tu kisu anamchana tumbo. Ndio unasikia mjamzito alichomwa tumbo akafa, akatupwa kwenye makorongo. Mtu tu mke wake kamuuzi, hajajibu simu sijui 40, kammiminia risasi 8. Juzi juzi sijui mama mdada juzi ameenda sijui kufuatilia hela ya kikoba, kachelewa tu kurudi, mtu kaamua, mume wake kaamua kumchoma choma visu. Sasa hizi ni changamoto tu za mahusiano, lakini bado sasa ambao umuhimu kwenye mahusiano ya kawaida haya wamefika mahali wamekunywa sumu, walioponea chupuchupu kunywa sumu, sasa utumbo sijui uko ndani umekatika, sijui umefanya nini, bado wanaendelea kuugulia maumivu. Ndio wengine. Changamoto hii imekuwa ni kubwa. Unakwenda kanisani, unakwenda msikitini, watu kitangaza kwamba jamani njooni hapa mbele, ambaye anataka kuolewa, unakuta wamejaa pale mbele, na wengine wanaotaka kuoa wamekimbia, watakuja kuombewa. Sasa unajiuliza, yaani tunakoelekea. Hiyo ni changamoto tu ya masuala ya ndoa.
Wachungaji wameomba mpaka rafiki yangu moja mama akaomba upepo wa kisulisuli ulete wanaume, maana ni shida ukiwaita hawaji. Lakini tunakaa na hizi changamoto majumbani. Vijana wetu wako majumbani, wamejifungia. Sasa kinachotokea kule majumbani sasa, wakati ule wa corona, kuna rafiki yangu mmoja, yani mtoto wa kiume kawapa ujauzito dada zake watatu, wadogo zake. Huku kuoa hataki, huku amejifungia nyumbani, kumbe anatembea na wadogo zake. Hiyo ni changamoto. Sasa ukija tena huku, hizi kesi za leo, baba ametembea na binti yake. Nimesoma nani hadithi moja kwenye mitandao hii. Baba anataka kumuozesha yule binti, mama anataka binti aolewe, baba hataki aolewe. Wamesigana sigana pale. Sasa mama alikuwa ndo hataki binti yake aolewe. Baba ameona sasa solution ni kumpa ujauzito binti yake ili kumkomesha mke wake. Hiyo ndo afya, yani ndo matatizo tunaoongelea. Yani unafikiria binadamu anawaza nini? Yani akili ni changamoto kubwa mno kwenye jamii. Leo hii tunaulizana hapa, mtu ubakaji wa watoto wadogo umekuwa ni mkubwa kwa asilimia kubwa sana. Sasa unajiuliza, mtu anambaka mtoto wa miezi 6, miezi 3, afu baba mtu mzima, yani haupati picha, yani uelewi hii dunia iko upside down. Lakini hayo yote ni matatizo ya afya nini? Ya akili. Tunakwenda kwenye masuala ya uchumi. Mtu hata ukimwelekeza amesoma vizuri, umemfundisha vizuri kazi, achana na huyo anasema sijapata ajira. Mchukue tu aliyeajiriwa, umemwajiri kwenye kampuni yako, vitu anavyovifanya umemwajiri tu kwenye mgahawa. Mimi wanakaa wakati mwingine kwenye mgahawa, yani hata pale pale kwetu bungeni pale, unaweza ukaagiza chai pale ukasahaulika, yani umemaliza kula maandazi ndio mtu anashtuka analeta chai baadaye. Unajiuliza, huyu kaajiriwa, akikosa kazi hapa atalalamika, amefukuzwa kazi, amefanya. Lakini umempa kazi still hataki kufanya kazi na hafanyi kazi ile kwa usahihi kama binadamu anavyostahili kufanya kazi. Hizi ni changamoto sehemu mbalimbali. Leo hii si kwamba watu hawana mitaji ya kuwekeza. Watu wana mitaji ya kuwekeza, lakini anafikiri nikiwekeza hii hela itakuwa salama. Sababu umemwajiri mtu, umefungua duka, mtu anachati muda wote, wateja wamekuja, yani yuko busy tu, anacheza na simu, hana mpango. Alafu mwisho wa mwezi usipomlipa mshahara, yeye ndo anakuwa kwanza kuandamana, sijalipwa mshahara wangu. Afikiri kwamba natakiwa nizalishe ili nilipwe kutokana na kile nilichozalisha. Sasa haya yote haya ina maana mtu huyu kichwani hayuko vizuri. Nimekwenda siku moja nikiwa mbunge Iringa, napigiwa simu na mtu mmoja ananiambia, mimi bwana, mke wangu yuko, tuko hapa hospitali ya wilaya, mke wangu kapigwa na nesi. Mheshimiwa mbunge, mimi kwa kweli naomba uje unisaidie. Na mimi kwa sababu niko pale pale nikaendesha tu gari nikaenda karibu, nikashuhudia. Nikafika pale. Ehe, bwana vipi? Nesi mwenyewe yuko wapi na wewe mgonjwa wako wako huko? Nikamwambia wewe baki nje, sababu yule binti alikuwa amejifungua. Huku wanaingia wanawake tu, mimi ndo nitaingia. Nikamwacha mume wake nje, tukaingia kule ndani. Namwambia nesi vipi? Ah, ananiambia safi. Haya, na wewe dada vipi? Safi. Kuna tatizo gani limetokea? Nesi anasema yani mheshimiwa, huyu binti ananisumbua. Hataki kunyonyesha mtoto tangu jana amejifungua. Anasema kifua chake kitaharibika. Hiyo mimi nimeenda pale saa 5 sijui. Lakini mtoto amejifungua tangu jana saa 9. Hataki kumnyonyesha. Na tuna mabinti wengi tu wameolewa, wengi tu. Hataki kunyonyesha mtoto. Anakuambia kifua changu mimi bwana sijui nitakuwaje, sijui vipi. Wewe bwana kula vyakula vyenye vitamini, maziwa yatoke, mtoto anyonye. Ah, mimi nataka kuwa modo, anakula tu biskuti tu. Yaani hataki.
Sasa unajiuliza, huyu ana akili timamu kajiandaa kuwa mama? Na alivyokuwa anashika ujauzito alitegemea nini? Na ameolewa. Kwa hiyo hili tatizo ni kubwa. Hatuangalii tu wale vijana wetu ambao wameathirika na madawa ya kulevya, lakini hata watu wengine kwenye jamii, intermingle zetu za maisha ya kawaida ni changamoto. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kutupa leo kutuongezea haya ambayo umetuongezea. Kwa maana hiyo tutakuwa na jukumu kubwa la kuendelea kulifanyia kazi swala hili, na mimi niwaambie tu kama balozi wa afya ya akili tutashirikiana vizuri. Naomba tuendelee kushirikiana kwenye matukio, lakini tunashukuru pia kwa heshima hii kubwa ambayo tumepewa kama nchi yetu na hospitali yetu ya Mirembe kwamba sisi kidunia sasa tuazimishe siku hii mahali hapa. Tutakapo liaddress hili tatizo, maana yake ni kwamba sasa utendaji kazi wa vijana wetu utabadilika, maisha kwenye familia zetu yatabadilika, tutapata raia ambao ni wema wanaojitambua, kama ambavyo tayari wenzetu wa polisi wamesema. Changamoto inayotokea, huo mgandamizo na stress ikiwa kubwa, inampelekea mtu kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Kwa maana hiyo ni kwamba tutapunguza uhalifu ndani ya nchi. Tukipunguza uhalifu, tutapunguza pia bajeti ya watu wengine kwenda kujenga magereza, tutanue shule na vituo vya afya, tujenge lami baada ya kujenga majumba mengi ya kufungia watu. Kwa mimi ninapenda tu kuahidi kwamba tutashirikiana vizuri ndugu zangu, tutakuwa pamoja, na ninawaamini sana waheshimiwa wabunge waliokuja hapa ni vinara, mtatusikia bungeni, mtatusikia na msiache kututumia message za kutupongeza. Maana ndio mtakuwa mnatupa chachu zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe nilipata chachu zaidi baada ya kuwa nimelisema tu, alafu mlipuko ulivyotokea kwenye jamii. Leo nikipita Kariakoo ninafanya kazi kubwa. Nimepita siku moja Kariakoo, yani watu wameniangalia tu wakaanza kucheka. Baadaye akanisogelea, manake siku ile niliongea kimtindo mtindo fulani hivi ili jamii iweze kupokea vizuri zaidi. Lakini wananiuliza, ehe, hebu tuelekeze, madam tuelekeze. Mimi na kipindi changu Channel 10 huwa wanafundisha kila Alhamis saa 2 usiku tunafanya marudio. Nafikiri Jumamosi na siku za katikati Jumanne saa 8 mchana tunafanya marudio. Kwa hiyo na kile kipindi nacho akakipatia afya ya akili. Kwa hiyo tunaendelea kufundisha, ninapata message nyingi sana za watu wananiambia. Na wengine wananiambia kabisa. Mmoja aliniambia kabisa, yani hapa nilipo nimejificha. Yaani mume wangu ameshaniambia ananiua. Nikamwambia sasa wewe hapo kimbia kabisa kalale kwa mwenyekiti wa mtaa, maana unakuja kuchinjwa. Kwa hiyo napata hizo message nyingi za namna hiyo. Kwa hiyo unafanya counseling juu kwa juu. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja, tukashirikiana kwa pamoja, naamini tutapata forum nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii na sisi kwa nafasi yetu. Maana hatuwezi kuiachia serikali peke yake kama ambavyo tumeongea wenyewe, hatuwezi kuachia Mirembe peke yao, hatuwezi kuachia polisi peke yao, hatuwezi kuachia NGOs peke yao, taasisi peke yao. Hatuwezi kuiachia jamii peke yake. Sisi wote kwa pamoja tunatakiwa tushirikiane. Na niwapongeze sana wale vijana wetu ambao wao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya lakini wameamua kuacha na wameamua sasa kuhakikisha kwamba wanasaidia vijana wenzao. Niwapongeze sana. Naamini tutakapokuwa tunaanza, kama tutakuwa na event yote, siku moja nilikuwa naongea na waziri wa afya akasema anajaribu kuangalia namna gani wanatengeneza modality ya kufanya hizi event. Na wale wenzetu wanaoandaa event tutaweza kushirikiana tuandae event nyingi, ikiwezekana twende mkoa kwa mkoa, kila mtu kwa utaalamu wake, tuweze kuelimishana kama taifa, tutumie vyombo vya habari, tutumie mitandao ya kijamii. Nashukuru sana. Sasa nimewataja Mzumbe wa wale alumni Mzumbe, tunawashukuru sana. Tunaamini tutapata madini ya kutosha. Kwa hiyo tutakuwa tunawaconnect tunapotokea fursa, tunaitana tuko wapi, tunajua namna gani tunakwenda kufanya kwa pamoja. Niwashukuru sana. Kazi hii ni ya kwetu ndugu zangu, na naamini zaidi ya kupewa asante na wenzetu wa taifa letu, lakini pia na Mungu atatubariki kwa sababu kazi yetu itakuwa ni njema sana. Kwa hiyo ndugu zangu nawashukuru sana. Baada ya kusema maneno haya, sitakuwa na maneno mengine zaidi, maana nikisema sio mengi ni mengi. Maneno ni mengi nilosema, sitakuwa na mengi zaidi. Tuendelee kushirikiana, tuhakikishe kwamba kazi hii tunaifanya sawa sawa. Mkurugenzi, matukio yote utakayoandaa, sisi tupo tayari. Na kwa next time Tutaita na wenzetu, tunaweza tukawa wabunge wengi zaidi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.